Na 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 na. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Maisha na mahusiano jamani, utajifunza mengi duniani kutoka kwake Ibrah Thedon. Amekuwa tabibu wa wengi, hasa katika mapenzi, anatuelimisha wengi. Follow, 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 ujifunze mengi.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Umekuja peke yako, umekuja na mtu?
Na nimekuja na kaka yuko nje.
Okay. So, kiukweli mi bado nakupenda sana sana, zaidi ya sana, na ndio maana nimekuita hapa ili mradi uweze kunisamehe kosa ambalo nimekukosea. Tambua kwamba hata vikombe vikiwa kabatini vinagongana, sembuse mimi na wewe. Naomba unisamehe, bado nakuhitaji, nahitaji kuishi na wewe. Nakuomba Sue, hebu naomba unihurumie hata kidogo, naomba.
So, umemaliza? Iko ndo ulichonitia hapa?
Ni hilo tu.
Nitakujibu kwenye phone.
Mdogo wangu, sio kila ex wako anayeomba mrudiane anamaanisha. Wengine huomba kurudi ili wakutest tu jinsi ulivyo mburula, jinsi ulivyo huna msimamo, na jinsi ulivyo cheap na wala huna future. Jitu mmeachana miezi 6, leo linakutest lirudishe majeshi. Na wewe ulivyo kiazi, upo upo tu. Ina maana miezi yote hii ulikuwa umeganda tu unasubiri rehema zake ama? Kurudia matapishi ya ex wako ukitegemea amebadilika ni sawa na kupika sufuria la makande kwa mshumaa. Utaambulia masizi tu. Kipi kipi akakiona kwako hadi arudi? Nini kilimshinda huko nyuma ambacho leo anakiweza anataka kurudi? Akafie mbele huko. Kuwa na msimamo, ukisema it's over umaanishe. Sio unakuwa na hisia zinazopepea tu kama bendera ya katibu kata wa Kishumundu. Mtu kama hajielewi achana naye. Siku akijirudisha mwambie kwanza akapime minyoo ya Kinyarwanda. Umekazana kuambia marafiki zako siku hizi hakuna mapenzi ya dhati, watu wote majanga tu. Nani amekwambia hayapo? Yapo sana, ila wewe unatumia mbinu tofauti. Huwezi kusoma degree ya law halafu ka-apply kazi ya chief accountant wa bodi ya tumbaku. Kila siku utasingizia balance sheet haina jurisprudence lawyer. Umenielewa? Acha kudeti na watu wasiojielewa. Usideti kwa sababu uko lonely. Usiwe desperate kuingia mahusiano kwa sababu shosti zako anakusimulia walivyopelekwa Rwenzori, Waterfalls. Ingia kwenye mahusiano pale moyo wako ukiwa tayari na mtu uliyemfia kihisia na amekuwa provide na veins, auricles na aorta za moyo wako kwamba he is really the one.
Una date na mtu ambaye mustakabali wake mwenyewe haujui. Ukimuuliza nataka kuwa wapi ndani ya miaka 5 ijayo, anakwambia Mungu anajua. Don't worry. Halafu Facebook na Instagram unajiita bibi yake mie. I am in love. Utaishia kufua boksa hadi kucha zinukie gololi. Kamwe mbwa hashughuliki na kesi za paka kufungiwa kabatini. Date the right person with the right reasons in the right time, uone kama mapenzi hayapo. Utafunuliwa hivyo hivyo. Unamwangalia nani? Follow me. Follow me.
Let's go. Follow, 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 follow.
And don't forget to subscribe on my YouTube channel, Ibrah Thedon.